Panga inapofika mwaka 2024 2025 tuwe tumeweza kulima ekari 28,000 na kuweza kujilisha 100% na ziada kuweza kulisha nje ya jeshi. Pesa ambazo zilikuwa zinatolewa upande wa chakula basi zitaenda upande wa elimu na upande wa afya. Kwa hiyo itakuwa kiasi kubwa sana. Jeshi la Kujenga Taifa lina uwezo wa kuchukua vijana zaidi ya 30,000. Kwa hiyo ni jinsi gani fedha zinazotolewa kwa ajili ya kulisha vijana 30,000 kama sisi tutalima kilimo cha kisasa na kuweza kuwalisha vijana hawa.
Tumekuja na mkakati huu hasa tukilenga katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni kubadilisha fikra au mtazamo, kwa sababu miaka hivi karibuni nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi ni kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vimekuwa vikiandikisha ama vikiajiri vijana kutoka Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo mtazamo wa kuanzia wazazi mpaka vijana wenyewe ni kwamba ukienda Jeshi la Kujenga Taifa unakwenda kwa ajili ya kupata ajira kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Sasa sisi tumekuja na mpango mkakati huu kuweza kubadilisha fikra zao, kuona kwamba JKT ni eneo ambalo utakwenda kupata malezi, utapata uzalendo, lakini kikubwa zaidi utakwenda kufundishwa stadi za kazi na maisha. Na ndio maana tumekuja na mpango mkakati huu kuhakikisha kwamba tunashirikiana pia na taasisi na asasi nyingine za kiserikali kuhakikisha kwamba tunaleta utaalamu wa kutosha, tunatumia zana za kisasa. Na katika mpango uliokuwepo kwa kuungana na wizara nyingine ni kwamba vijana pindi wamalizapo mkataba wao basi watakuwa na mwendelezo, na huu ujuzi waliopata hapa utakwenda kuwasaidia wao kuweza kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ni mpango wa kwanza. Lakini mpango wa pili ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tuna ongeza mazao ya viwanda. Kama mnavyoona serikali yetu ya awamu ya tano imekuja na kuhakikisha kwamba mapinduzi ya viwanda nchini Tanzania. Na toka Mheshimiwa Rais alipoteuliwa awamu ya kwanza ile na hii awamu ya pili anayomalizia, tayari utaona kuna ongezeko kubwa sana la viwanda. Na viwanda vyetu vinategemea mazao ya mashambani, vinategemea mazao ya mifugo pamoja na uvuvi. Sasa JKT kwa kuliona hilo, tukaona sasa tujikite kwa kuanzisha mazao haya ya chakula, lakini pia na mazao ya kimkakati. Kama nilivyosema, kuna zao lile la korosho, zao la kahawa, pamoja na zao la mkonge na mchikichi. Haya mazao ili uweze kupata matunda yake ni lazima achakatwe kwenye viwanda. Kwa hiyo JKT itakuwa ni eneo mojawapo la kutoa malighafi za viwandani. Huo ulikuwa ni mpango namba 2. Lakini mpango namba 3 ni kuhakikisha kwamba tunatekeleza sasa lile azimio la Tanzania kujitosheleza kwa chakula, kwa maana kwamba ya kuwa na chakula salama. Kwa hiyo kupitia ghala letu la taifa na kwa kupitia wizara yenye dhamana, Wizara ya Kilimo, kuhakikisha kwamba sasa wanapata chakula cha uhakika kabisa kutoka JKT.
Tulipewa lengo la kulima ekari 1200 za mahindi, 1300 za mahindi, lakini sisi tulienda mbele kidogo tukalima ekari 1500. Hiyo tuliiweza kwa kuwa tulitumia zana bora za kilimo na wataalamu ambao tuliwaongeza na pia nguvu kazi ya vijana wetu ambao tuko nao. Kwa hiyo tunaona kwa namna moja au nyingine sisi kama watekelezaji wa maono, kadri muda unavyozidi kwenda tunaweza kutekeleza lile ambalo linatarajiwa lifanyike.